Inasema, Lakini sasa nawaandikia
Pole pole. Lakini sasa nawaandikia
kwamba msishirikiane
kwamba msishirikiane
na mtu yeyote
na mtu yeyote
anayejiita ndugu
anaojiita ndugu
hali akiwa ni mzinzi,
hali akiwa ni Mzinzi.
mzinzi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hali akiwa ni mzinzi, unaweka mtu wa kwanza uzinzi.
Mzinzi.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Kwa maana uzinzi unaharibu kazi ya Bwana. Endelea.
Au mwenye tamaa mbaya.
Au mwenye tamaa mbaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu mwenye tamaa mbaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna tamaa inaingia watu. Bwana apewe sifa. Unakuta mtu hata akiambiwa alipwe fedha akaue mtu, atachukua fedha akaue, na huo mtu anajiita ndugu ama Mkristiano.
Mtu. Ndugu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo inasemekana huyo mtu ukimuona, Bwana apewe sifa, uwe ujihadharishe na yeye.
Amen.
Ina maana ya kwamba kuna wandugu, kuna Wakristiano wanalipwa fedha wakafanye mambo yanayochukizo machoni pa Bwana.
Bwana.
Bwana apewe sifa. Ehe,
Amen. Mwabudu sanamu,
huyo ni watatu, mwabudu sanamu.
sanamu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati wakati mambo yamekuwa mazito na magumu sana, huyo mtu anaenda kule kutafuta majini, anaenda kule kutafuta uganga. Bwana apewe sifa, ili angalau aone kama kutakuwa na mabadiliko.
Amen.
Mwabudu sanamu ni Mkristiano, lakini yeye hakuna jambo hawezi akafanya. Aha, waine
Msingiziaji.
msingiziaji. Bwana apewe sifa, ni mtu wa kuwekelea watu maneno.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Haleluya. Anaona msharo, anamtafutia tu maneno ili amkosanishe na watu.
Amen.
Msingizia.
Msingiziaji.
Ukiona mtu ana roho ya usingiziaji, anapiganisha huyu, anapiganisha yule, anapiganisha yule, huyo mtu umuondoke, muondoke.
Muondoke.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Maana ataharibu injili na ataharibu mwelekeo wa kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Maana kazi yake anakuja leo ananiambia, Bwana apewe sifa. Haleluya, kuhusu ndugu yangu.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ananiambia mabaya ya yule ndugu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ananiambia mabaya ya yule dada. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kazi yake kila anatafuta, anatafuta kututenganisha.
Mm.
Bwana apewe sifa. Na wakati ushirika, watu wa ushirika wanapotenganishwa, Bwana apewe sifa, ushirika unaendelea na kuwa dhaifu.
Amen. Amen. Dhaifu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kazi ya Bwana inaendelea na kuhasabaratika kwa sababu ya ule
Kusambaratika. Msingiziaji.
msingiziaji.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Angalieni sana, ukiona mama ana ulimi wa kusingizia, kikuja kwako anakwambia yangu, akikuja kwangu ananiambia yako. Bwana apewe sifa. Na haniambii yako ili nikukumbatie, ananiambia yako ili nikudharau.
Amen. Mm. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haniambii mazuri yako, hata hawezi akakaa akumbuke ulinunua kiatu mpya, aniambie na hata ndugu Mcharo alinunua kiatu.
Mm. Mpya.
Ananiambia tu ile jambo litachafua moyo wangu na kunitenganisha na wewe. Huyo mtu msingiziaji tuangalie sana, maana wanakuanga tu.
Amen.
Ukisikia Biblia ikisema ya kwamba hao ndugu ama hao dada wa Kristiano wako katika Ukristiano wako tu wako, neno la Bwana haliongeagi uongo, wako tu katika.
Mm.
Kuna hata kuna ndugu nakuta anakuambia mabaya, mkutana naye nakwambia mabaya ya mchungaji NGUGI Patrick. Fikirie tu, msikilize tu, lakini ukisikia uandike kitu kwa moyo wako, huyu ni shetani tunatembea naye yeah.
Mm. Eh.
Ameniambia leo mtumishi wa Mungu NGUGI Patrick mabaya yake, kesho akaniambia ya Betty, kesho kutwa akaniambia ya Jerry. Huyu ni shetani tunapotembea.
Naye.
Kutoka hapo ujitenganishe.
Naye.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana vile anavyokuambia hivyo ndivyo ataenda kwa mwingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Asa kwambia, unajua Joshua anakaa hivi, anakaa vile, wakutenganishe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akikutana na mtu amekuajiri, ile maneno alikwambia ataambia sasa yule amekuajiri kuhusu wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili akutenganishe na mwako na mkuajiri.
Mm.
Bwana apewe sifa. Ni wakati wetu wa kuelewa huyu mtu ni mbaya zaidi, ni mbaya hata kuliko shetani.
Amen. Mm.
Huyu ni mtu mbaya, hatustahili kuwa naye kwa wakati wowote.
Shetani. Mm. Wowote.
Bwana, ehe.
Kiendelea.
Mlevi.
Bwana apewe sifa. Na Unajua ulevi wakati mwingine unachafua injili.
Mlevi.
Mtu anaokunywa kileo, sinaonaga tu mtu anakunywa kileo anaendelea akikojoa kwa barabara, hata haogopi watu. Bwana apewe sifa. Mtu anapokunywa kileo anaongea kile anataka kwa watu wote, na huyo ni Mkristiano na anajiita ndugu, anajiita dada. Huyo mtu anahaibisha injili.
Injili.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anahaibisha Anaibisha neno la Mungu.
Injili.
Yule Mungu alipotuita, yule Mungu ametuchagua, anahaibisha neno la Si unaona mtu mmoja alikuwa anaitwa tunamhitaji, tuna huyu mtu anaitwa Loti. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Loti akapewa pombe na watoto wake, akafanya usherati na watoto.
Watoto wake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tuna mwingine yule wa pale mwanzo, Bwana apewe sifa, alipokunywa pombe akatoa nguo zote, watoto wake wakamuona uchi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. So pombe, wakati wowote pombe, ukiona Mkristiano anaotumia kilewa, Bwana apewe sifa, anataka kuleta aibu katika nchi.
Amen. Injili.
Huyo mtu tumeambiwa ya kwamba tukimuona tunakaa mbali na yeye, asitufundishe ile tabia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Asituunganishe na ile. Huyo mwingine ni nani?
Mdhalimu.
Mdhalimu. Mdhalimu ni akina nani huyo? Joseph, ni akina nani mdhalimu?
Na kudharau pia.
Bwana Obvious. Bwana apewe sifa. Mdhalimu, mtu wa kuonea.
Wengine.
Unajua mdhalimu anapokuja hapa, nikwambie siri, aingie kwa hiyo mahali tunapojisaidia kwa msalani, akute vile kumekaa na hakujakaa vizuri, kuliko kufikiri vile atatengeneza kuwe kuzuri, ataenda na maneno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kusema ubaya, ya kuleta dharau.
Kudharau.
Unajua mtu mzuri anaona sasa hapa kunahitaji kufanyike hivi, anajikakamua, anatengeneza. Lakini mdhalimu kazi yake ni kupeleka uvumbi wa kuharibu. Bwana apewe sifa. Na kuvunja watu Bwana apewe sifa.
Moyo.
Unakuta mtu ako na kaguo kamoja, mdhalimu kazi yake ni
Mdharau.
Unaona? So kuliko kwenda kwa pale dukani, nunua kashati, nunua karo, pelekea huyo mtu upatie. Haleluya. Wacha afae. Bwana apewe sifa. Na ukilemewa wewe kaa kimya.
Kimya.
Bwana apewe sifa. Na umuombee kwa Mungu, maana Mungu atamsaidia.
Atamsaidia.
Haleluya.
Amen.
Lakini mdhalimu huyo tunasikia mdhalimu kazi yake ni kuhakikisha kunena mabaya akienda mahali na kunena mabaya juu ya watu.